Upofu vile nimeeleza kuhusiana na somo ambayo imepita, ni sababu nyingine ambayo imefanya watu wasije wakafanikiwa katika maisha yao. Upofu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaiah, the book of Isaiah 45 na mstari wa pili na watatu, Mungu anasema ya kwamba nitawafunulia hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Sasa unafaa ujiulize, ndio Mungu akufunulie hizi hazina za gizani, inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye ameficha. Namba 2, unafaa kujua kwamba hizo hazina za gizani ziko mahali ambapo unaweza ukafika pale, unaweza ukaenda pale, unaweza ukaenda kumiliki pale, lakini shida ni macho. Shida ni kwamba hauwezi ukaziona. Anasema nitawafunulia hazina za gizani, inamaanisha kwamba zipo, lakini zikiwa zipo hivyo hauwezi ukaziona kama haujafunguliwa macho. Watu wa gizani wana uwezo wa kuona hizo hazina, wako na uwezo wa kuona hizo mali, wako na uwezo wa kuona hizo opportunities, wako na uwezo wa kuona hayo mafanikio, kwa sababu wao wenyewe ndio wameyaficha. Lakini wewe mwenyewe hauwezi ukaona kwa sababu hauko kwenye frequency moja nao. That is point number one. Number two, hauwezi ukaona hizi hazina za gizani kwa sababu zimefichwa katika giza. Na number one, number two, unafaa kuelewa kwamba zimefichwa katika giza. Ili mtu aone, anahitaji vitu viwili. Anahitaji kuwa na macho, na namba 2 anafaa kuwa na mwangaza. Sasa falme za giza wakajua kwamba huyu mtu ndio tufiche hazina asije akaziona. Namba 1, lazima tuzitie katika giza. Ndio maana zinaitwa hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo zipo mahali ambapo unapitanga kila siku. Hiyo kazi iko mahali ambapo unapitanga kila siku. Hiyo biashara unaweza ukaifanyia mahali fulani ambapo unapitanga kila siku, lakini kwa sababu imefichwa hiyo biashara, kwa sababu hiyo nduka imefichwa mahali ambapo unaweza ukafungua hiyo biashara ukafanikiwa, ndio maana inaitwa hazina ya gizani. Huyo mke ambaye ukiwa naye utapata kibali. Hiyo eneo ambalo ukifika pale utapata kuwa kiongozi. Hiyo eneo ipo kabisa na unapitanga wapo kila wakati, lakini ni vile imefichwa, imetiwa ngizani, yaani imefichwa katika giza. Ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa pili na watatu, anasema kwamba nitawafunulia hazina za gizani. Inamaanisha ndio Mungu afunue, number one, lazima aondoshe giza. Giza huwa inaondokanga wakati ule mwangaza unapatikana. Kwa hivyo Mungu kile anachokimaanisha hapa ni kwamba anataka akupe mwangaza, ndio ule mwangaza ufunue hazina uanze kuziona, maana ziko kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani ni mkuu wa giza na shetani ni spirit. Kwa hivyo hizi mali zimefichwa kwa nguvu za kishetani. Ndio maana kila wakati, ndio maana kile ambacho unafaa kukifanya, namba 1, unafaa umuendee Mungu akupee mwangaza, akupee light. Ndio maana wakati ule Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, anasema kwamba let there be light. Ndio maana kila popote ambapo unaenda ili kufanya biashara, popote ambapo unaenda kuajiriwa, unafaa uhakikishe kwamba unasema let there be light. Maana ukikosa kusema let there be light, inawezekana kuna hazina pale ambao zile hazina ukiwa nazo zinaweza zikakufanikisha. Lakini kwa sababu hakuna mwangaza hapo unafanya kazi, hakuna mwangaza kwenye hiyo biashara, hakuna mwangaza katika hiyo eneo ambao umeenda kufanyia biashara, ukabakia kuwa maskini pamoja na kuwa unafanya biashara, pamoja na kuwa Mungu amekuambia uajiriwe hapo, pamoja na kuwa Mungu amekupea hiyo biashara, ukaendelea kuwa unaona kwamba watu wa giza wanafanikiwa, Unaona kwamba mnafanya kazi moja, kwamba mmeajiriwa kwenye kampuni moja, mmeajiriwa, mnafanya duka ambao ni jirani, lakini wewe mwenyewe duka yako haiuzi. Wewe mwenyewe ambao umeajiriwa kwenye hiyo kampuni haupewi promotion, unabakia kuwa mtu wa kawaida, unabakia kuwa mtu wa kukejeliwa. Unaanza kuuliza shida ni nini? Kwa nini huyu mtu haendi kanisani lakini anafanikiwa? Kwa sababu yeye mwenyewe ako na uwezo wa kuona hazina ambao ziko kwenye giza kwenye hiyo kampuni. Ako na uwezo wa kuona zaidi ya vile ambavyo wewe mwenyewe unaona. Yakobo kama angepewa macho ya kuona uhalisia, kama angepewa macho ya kuona tofauti na vile Laban alikuwa anaona, Laban angeendelea kumiliki. Maana Laban alikuwa na miungu yake. Laban alikuwa ni tajiri kwa sababu alikuwa na mungu wake ambaye alikuwa anaficha mali. Alikuwa na mungu wake ambaye alikuwa anamfunika Yakobo kila wakati, ili Yakobo asije akaona mafanikio mahali hapo. Lakini wakati ule Yakobo alipotokewa na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba akapewa siri, akaambiwa, chukua mti wa mlungula, chukua mti huu, enda uchanganye, na ukichanganya hii miti, wale mabeberu wakienda kunywa katika yale maji, oh my God, ule mshahara wako utaongezeka. Mshahara wa Yakobo ukaongezeka, akatoka kwa Labani akiwa tajiri, kwa sababu ya kuona tofauti, kwa sababu ya kufunguliwa macho, akaona kile ambacho alifaa kukiona. Kuna mtu ambaye leo hii ni maskini kwa sababu, si kwa sababu ya mahali anapofanya kazi hakuna utajiri, si kwa sababu huyu muhindi, sio kwa sababu huyo mtu amekuajiri hakuna utajiri. Utajiri ni mwingi kabisa. Hata yeye mwenyewe anauliza atapeleka utajiri wapi? Yeye ni tajiri wa kufa mtu, lakini ameuficha kiasi kwamba wafanyikazi waendelee kumtumikia, lakini yeye mwenyewe aendelee kuwa tajiri. Labani alikuwa na mpango wa kwamba Yakobo aendelee kutumika, aendelee kumtumikia, Labani aendelee kuwa tajiri, lakini Yakobo abakie kuwa anatumika tu. Ndio maana kijana wa watu amefanya kazi miaka 14 akiwa mtu wa kawaida, lakini wakati ule Mungu alipomfungua macho akaanza kuona mambo tofauti, akaanza kuona opportunity, akaanza kuona njia mahali ipo, akaanza kuona utajiri mahali umefichwa. Mungu anasema nitakufunulia hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri. Katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema ya kwamba nitawafunulia hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Ni nini ambacho umefichwa kwa maisha yako? Ni nini ambacho haujakiona katika hiyo kampuni? Ni nini ambacho kwenye hiyo biashara yako bado hakijafunuliwa kwenye macho yako ili ukapate kutajirika? Mungu akusaidie macho yako yakapate kufunguka, ukaone hiyo opportunity, ukaone hiyo njia ya kupata baraka, ukaone hiyo njia kwa jina la Yesu Kristo. Nitawafunulia hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Hagai akafunguliwa macho. Eneo lile ambalo lilikuwa linaitwa jangwa, lile eneo ambalo lilikuwa watu wameaminishwa kwamba ni jangwa, hakuna maji, mahali ambapo malaika hakuchimba kisima, alipomfungua macho akaona kisima kiko pale. Eneo lile ambalo Hagai alipokuwa, ule utawala ulikuwa katika ile jangwa, ulikuwa ni utawala ambao uko na roho ya mauti. Ulikuwa ni utawala ambao unameza watu kwa sababu ya kukosa maji. Ulikuwa ni utawala wa giza ambao unaficha mali, unaficha maji ili kwamba watu wafie pale. Si eti kwamba maji hayakuwapo, yalikuwa pale, lakini ule utawala ulikuwa unaficha na alafu unaachia roho ya mauti ili watu wamezewe pale. Yule kijana wa Hagai ambaye anaitwa Ishmael angekufia pale. Ina maana kwamba kuna watu wengine ambao kwenye ile jangwa walikufia pale kwa sababu hawakuwa wana uwezo wa kuona yale maji. Sio Ishmael tu alifaa kukufia pale, lakini ina maana kwenye ile jangwa kuna watu wengi ambao walikufia pale. Kwenye ile eneo ambao uko, inawezekana biashara yako, inawezekana ndoa yako, inawezekana chochote kwenye maisha yako kiko katika hali ya kufa. Mwambie Mungu akufungue macho ili ukapate kuona, ili ukapate kuona kile ambacho Bwana anataka ukione.
Ukapate kuona uzima, ukapate kuona maji ya uzima, ukapate kuona mafanikio, ukapate kuona pesa katika jina.